Wewe asiseme yeye, maana unamjua vyema mfalme wa amani. Naamini Mungu hautatuacha na wala hatutapungukiwa. Wewe ni Mungu mfalme wa falme, kila akutegemeaye hataaibika, maana wewe ni kimbilio letu katika maisha yetu. Sifa, heshima na utukufu tunakurudishia, na hata tuseme amina. Tumshangilie Bwana kwa furaha.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Napenda niwasalimu katika jina la Bwana. Napenda tuchukue Biblia zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tufungue katika Warumi sura ya 8 mstari wa 31. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama kuna yeyote yule ambaye amefika, Warumi 8:31. Warumi sura ya 8 mstari wa 31 hadi wa 34. Kama kuna yeyote ambaye amefika, naomba atusomee.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Amina.
Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo, amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tumesikia neno letu. Neno letu la leo inahusiana na upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu kwa wanao au kwa binadamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tunajifunza nini tukisema kwamba upendo wa Mungu? Upendo wa Mungu ni jinsi Mungu alivyotuumba na jinsi alivyotupenda. Kwa mfano tukija kuangalia ile mstari wa 31 inasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Hatuna jinsi ya kusema ila tunampenda na kumwabudu kama yeye alivyotupenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ametupenda na sisi tumempenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo inatupasa tumtii kama baba na tumheshimu kama jinsi alivyotupenda na kutuheshimu na alivyotujali. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ndio maana kila siku tunasema kwamba tuwe na upendo, tuwe na uvumilivu, tuwe na ushirikiano. Bwana asifiwe.
Amina.
Mpende jirani yako kama nafsi yako. Tupendane. Ni jinsi gani Mungu alivyotupenda. Tunapofika hapa sote tunanyenyekeana, tunapendana. Hata huko majumbani na majirani kuna wengine ambao bado hawajamjua Mungu. Ni jinsi gani ambao tuwapende au tuwaonyeshe jinsi gani waone upendo kwanza kwetu, kwa sisi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni kunyenyekeana, bali atakusimanga, atakusema, pia watakuchukia kwa ajili ya Ukristo wako, lakini Hatupaswi kurudishia kisasi. Bwana asifiwe.
Amen.
Inabidi tuwe wavumilivu na kuwa wanyenyekevu mbele zao, tuwaonyeshe jinsi Mungu alivyotupenda hata na sisi. Bwana asifiwe. Kwa mfano, tukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Ambaye amefika aweze kusomea, tuone inaelezea jinsi gani Mungu alivyotupenda. Bwana Yesu asifiwe. Basi nitasoma. Neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hapa nako tukija kuangalia Mungu huyu huyu ambaye anatupenda anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Tusingekuwa sisi, je, Mungu angeupenda ulimwengu? Hatujui, anaweza akapenda. Lakini kutokana na sisi wanao, Mungu ametupenda. Ameupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoangalia ni kama wewe mzazi unapompenda mtoto wako na unapomlea jinsi asipate vikwazo aina yote. Kwa mfano sisi, wewe mwanao anaweza akaumia, lazima utaugua moyoni, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na yeye Mungu ni hivyo hivyo alivyokuwa na uchungu na sisi, japo tunamtendea dhambi kwa kila wakati na kila muda, ila Yesu anatuombea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anatuombea tuwe wapendwa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunajifunza kuwa na upendo kwa sababu Mungu ametupenda, anatujali na ameshatuokoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Yesu ni njia yetu ya kwenda wapi? Mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo inabidi, inapaswa tumtii na kumheshimu na kumwabudu yeye. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jinsi Mungu alivyotupenda, unapaswa na sisi tupendane, tupendane, tuvumiliane, tusaidiane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wengine au sisi binadamu tabia yetu, mtu unaweza ukawa anaenda kanisani lakini huku ndugu yako au rafiki yako hamuelewani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni geni au sio geni? Kwa sababu sote tumetoka mbali. Sawa, chuki vipo vingi duniani, hata katika familia, na hata neno lake linasema ndugu watachukiana, mataifa kwa mataifa yatapigana. Kwa hiyo ni jinsi gani tufanyeje tuyaepuke hayo? Tuwe na upendo na tuwe na msamaha na tuweze kumwomba hata na Mungu, tuwe wanyenyekevu mbele zake, jinsi yeye alivyotupenda na alivyokuwa mnyenyekevu mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili tuweze kuona ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe sana.
Amina.
Hiyo ndio neno la Mungu kwa siku hii ya leo. Hebu tumpigie makofi Bwana Yesu. Tuchukue kitabu chetu za Tenzi cha Rohoni, tufungue katika Tenzi za Rohoni namba 27. Namba 27. Namba 27. Tumefika. Basi tuweze kuanza. Tusimame. Tuanze. Bwana Mungu. Bwana asifiwe. Samahani kidogo. 27. Mungu ni pendo. Ni pendo apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda.
Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Katika dhambi nikawa mtumwa wa shetani, nalipotea katika dhambi nikawa mtumwa wa shetani.
Sikilizeni
Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo,
furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu.
apenda watu. Haleluya. Mungu ni pendo, apenda watu.
Haleluya.
Mungu ni pendo, anipenda. Akaja Yesu kuniokoa, yeye kanipa kuwa huru. Akaja Yesu kuniokoa, yeye kanipa kuwa huru.
Sikilizeni
Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu.
furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu.
Haleluya. Mungu ni pendo, apenda watu.
Haleluya.
Mungu ni pendo, anipenda. Sababu hii namtumikia, namsifu yeye siku zote. Sababu hii namtumikia, namsifu yeye siku zote.
Sikilizeni
Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo,
furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu.
apenda watu. Haleluya. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda.
Tena nyimbo hiyo ya tenzi 114 kwa sababu nimekwisha kutamka tuweze kuimba.
Twende.
114 kwa sababu hiyo ni furaha ya Mungu ambapo imekwisha kutoka.
Amina.
Au kwenye moyo inasumbua, usijizuie kusema.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
110.
Na nne.
Bwana
Mungu
Nashangaa kabisa nikitazama
kama ulivyo nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako.
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
wewe, Roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
wewe,
Nikitembea pote duniani, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho sana, upepo nao nafurahia.
Roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
wewe, Roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
wewe,
Nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyompeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu mno. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
wewe, Roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
wewe,
Yesu Mwokozi, utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitashukuru na kuimba milele, wote wajue jinsi ulivyo.
Roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
wewe, Roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
wewe,
Bwana Yesu asifiwe. Asanteni, barikiwe sana.
Piga shangwe na vigelegele. Bwana wabili wako wengi. Watu watafundisha.
Kwa hicho kifungo.
Kama wewe Bwana,
Toka kwenye kifungo. Toka kwa jina la Yesu.
hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Toka kwenye kifungo. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu.
Kama wewe Yesu, nani kama wewe? Kama wewe Yehova, nani kama wewe? Kama zako Baba, nani kama wewe? Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Achana na
Kama wewe Yesu, nani kama wewe?
toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Achana na huyu.
Kama wewe mfariji, nani kama wewe? Kama Baba, nani kama wewe?
Hey! Toka. Toka na huyo. Toka.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana,
Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu.
hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana,
Toka kwa jina la Yesu. Jini maba, toka kwa jina la Yesu. Toka jini maba. Toka kwa jina la Yesu. Rakaya. Rakaya.
hakuna mwingine kama wewe Bwana,
Rakaya. Rakaya. Toka kwa toka.
hakuna mwingine kama wewe Bwana,
Achia. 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 Achia.
hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Raka. Rabo. Hey. Rakayanda. Achia. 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 Achia uzima wake. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka achia.
Kama wewe Bwana, nani kama wewe?
Moto. Choma choma choma. Chini baba. Hey! Achia baba.
Kama wewe Jehova, nani kama wewe?
Achia, achia. Achia maisha. Achia maisha. Raka yanda.
Kama yako Jehova, nani kama wewe?
Raka. Achia, achia. Achia maisha yake.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana,
Achia maisha yake. Achia maisha yake. Robo shaka rabo. Achia maisha yake. Achia. Hey! Karaka. Raka bayanda. Raka shantara.
hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Kama wewe Yesu, nani kama wewe? Kama wewe Mkombozi, nani kama wewe? Kama zako Baba, nani kama wewe? Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Hakuna.
Kama wewe Yesu, nani kama wewe? Kama wewe Mfariji, nani kama wewe? Kama yako Baba, nani kama wewe? Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana,
Hakuna.
hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Kama wewe Yesu,
Nani
Kucha za dunia. Moto, sema moto. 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 Kwenye kucha za vidole. Nyosha mkono wako, nyosha kwenye vidole. Aliyokupaka na katika ulimwengu wa kiroho. Katika ulimwengu wa kiroho. Naondoa hiyo damu kwenye kucha zako na zile damu zikatoka. Wakuachie. Hatutaki uliwe na majini shari. Hakuna kuliwa na jini shari. Namrejesha mchumba wako. Namrejesha mchumba wako jina la Yesu. Namrejesha mchumba wako jina la Yesu. Rejesha! Akuachie. Huyu anapenda kumshika mchumba wako achie. Wewe. Wewe. Unajua maana kweli? Unajua maana kweli? Unajua maana kweli? Naingiza kisu cha tumbo na kwa jini shari. Na piga kisu cha tumbo. Achia. Achia mwenyewe. Achia mchumba wako. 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 Katika ulimwengu natoa hichi kidole.
Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe? Nani kama wewe Yesu? Nani kama wewe? Kama wewe Jehova. Nani kama wewe? Hakuna mwingine kama wewe Bwana. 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 Nani kama wewe? Nani kama wewe?
Shia.
Nani kama wewe?
Achia mguu wake wa kushoto. Achia mguu wake wa kushoto.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Wa kushoto. Achia mguu wake wa kushoto. Achia mguu wake wa kushoto. Achia mguu wake wa kushoto. Wa kushoto.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Wa kushoto. Achia. Achia mguu wake wa kushoto. Wa kushoto. Natuma moto Roho Mtakatifu. Natuma moto Roho Mtakatifu mguu wa kushoto.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Natuma moto Roho Mtakatifu. Moto na kwenye mguu wa kushoto. Na ukomboa mguu wako wa kushoto. Wa kushoto.
Hakuna mwingine kama wewe.
Wa kushoto. Kama mguu wa kushoto.
Kuabudu Bwana wastahili sifa. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana wastahili sifa. We Bwana wastahili sifa. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana wastahili sifa. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana wastahili sifa. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana wastahili sifa. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana wastahili sifa. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana
Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana,
Toka, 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 toka kwenye mwili wake. Toka kwa jina la Yesu. Achia, achia tumbo lake. Achia kizazi chake. Haya, chomoka, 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 chomoka. Achia mwili wake. Achia, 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 achia. Achia kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Endelea, usimwachie. Acha woga, acha woga. Acha woga. Raka, rabo, sakaraba, nakayanda rabo,